Ayo TV na millardayo.com bado tupo WAMI, tunaendelea kukuletea update ya kile kinachoendelea hapa. Juzi watu wa Purple Planet, wanawake ambao wako chini ya taasisi ya Purple Planet imeorganize wanawake wengine tofauti tofauti na wakaleta hapa shilingi milioni 2. Kuja hapa mke wa RPC wa Morogoro pamoja na wanawake wengine, na leo wamekuja hapa pia watu wengine kutoka Purple Planet, mkurugenzi Hilda Kisoka na watu wengine hapa, na wamekuja kukabidhi shilingi milioni 1 ambayo kwa ujumla itakuwa milioni 3. Ni kitu kikubwa sana. Mambo yanaendaje?
Poa, ninaitwa Hilda Kisoka. Mimi ni mwanzilishi wa taasisi ya wanawake ya Purple Planet. Ninawashukuru kwanza wanawake wote ambao wamechangia tukio hili la Mama Mwajuma. Nilipoona watu wengi wanamtaja kwenye mitandao na walikuwa tu wanamuonea huruma, mimi siwezi kuvaa viatu vyake, mimi siwezi jamani wanasikitika, lakini nikaona nitoe wazo la kuchangisha na nikaweka kwenye page yangu. Nilipoweka wazo, nashukuru Mungu watu walipokea vizuri na walituunga mkono. Namshukuru dada yangu Dida Vitengewea wa Mwanza ambaye tulimuomba awe mweka hazina wa kukusanya, kwa sababu mimi nilikuwa niko mkoa wa Kilimanjaro kule, akaendelea kukusanya pesa kwa milioni 2 iliyokabidhiwa juzi na mke wa kamanda wa polisi wa mkoa wa Morogoro. Ni sehemu tu ilikuwa ya fedha na tumeendelea kuchangisha tu, leo tunamuongeza shilingi milioni 1 na itakuwa jumla ya shilingi milioni 3. Ninawashukuru wanawake wa Purple Planet kwa kukubali wazo na kuchangia kiasi hiki, lakini tunashukuru wanawake wote wa Tanzania ambao walituunga mkono kwa kweli. Baada ya Millard Ayo kutangaza na vyombo vingine vya habari, watu wengi walituunga mkono na wameendelea kuwasiliana, na wengine tunawapa namba ya mama moja kwa moja. Na tunaomba waendelee kuchanga kwa sababu tunaona gari bado haijatoka na atahitaji pia misaada mingine kwa sababu ana wagonjwa na vitu vingine. Tuendelee kuhamasisha wale ambao watakaoguswa waendelee kuwasiliana na mama huyu kwa ajili ya kumsupport aweze kutoka hapa. Na mimi kama mhamasishaji tunatoa wito kwa serikali waone changamoto ambazo tunazo wanawake wa sekta binafsi kwenye masuala ya uwezeshaji. Kweli tunaweza kuhamasishana kama hivi, lakini tuwekewe mfumo mzuri ambao tunaweza kupata hifadhi ya jamii, na kama inawezekana basi kuunganisha wanawake waweze kupata Apex, chombo ambacho kinaunganisha wanawake ambao wanafanya shughuli binafsi kama Mama Mwajuma na wengine. Zaidi tumpongeze mama huyu, kazi anayofanya ni kubwa, kuweza kupambana apate chombo hichi. Najua kwamba sio siku moja kama alivyotuambia ni miaka 9, ameweka chachu kwa wanawake na mabinti. Lengo hasa la kuhamasisha mimi, na niliweka idea hii kwa sababu niliona mama huyu akiachwa, akirudi nyuma, akiachwa hapa peke yake, wanawake na mabinti wengi watakata tamaa. Kwa hiyo ametoa chachu kwa jamii. Lori liko kwenye maji, lakini pia mafunzo tuliojifunza thamani yake ni kubwa kuliko lori ambayo imepotea. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea hapa. Mama anahitaji pia kutiwa moyo, anahitaji pia kupewa faraja, lakini pia habari zake zifike mbali. Na watu wakiona kwamba wanaume wanatusupport kama Millard Ayo, tunawashukuru sana, kazi waliofanya ni kubwa, na msiendelee, msiache kazi kama hizi, wanawake waendelee kupata habari, sio tu ya Mama Mwajuma, sehemu mbalimbali za Tanzania tunahitaji kupata habari za maendeleo kama mnavyopasha habari za muziki, na za maendeleo zifike mbali kama hivi, viwanda viendelee kwenda juu. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Devota David, ni mkurugenzi wa First Supermarket Dar es Salaam. Nimeguswa sana na tukio lililomtokea dada yetu hapa. Kwa hiyo nikaamua kuandamana na rafiki yangu, ndugu yangu, dada yangu, kipenzi changu Hilda Kisoka, Purple Planet, ambaye hata pia ni mentor wangu pia. Kwa hiyo hili swala lililotokea kwa kweli limekuwa ni la huzuni kwa kila mtu aliyeguswa. So kwa hiyo tumeamua kuja hapa kumpongeza, pia kumpa pole. Tumejichangisha kama sisi kupitia Madamu Hilda, katuhamasisha kwa kweli kina mama tulioguswa, tumeguswa na tukaamua kuambatana naye mpaka kufika hapa WAMI. Pia dada, ninasema na kupongeza sana kwa jinsi ulivyopata roho hii ya ujasiri. Yaani wewe ni malkia wa nguvu. Kwa kitendo hiki cha kudondoshewa hilo lori, yani kudondoka, mpaka umevumilia mpaka leo hii bado uko hapa, unamwomba Mungu akusaidie ili uweze kutoka. Lakini kwa imani mimi napenda kukuambia pole, naamini matatizo kila mtu ameumbiwa na yataisha tu. Lakini kuwa na roho ya ujasiri, vumilia, yani usikate tamaa. Hakuna kitu ambacho kinaenda kwa urahisi, kila kitu kina magumu yake. Ila nina imani kwa sisi kina mama tukiamua tunaweza, tutakusapoti vile tutakavyoweza. Na pia tunaomba kina mama wenzetu Wa serikalini na sehemu tofauti tofauti waguswe na wao waweze kumsaidia huyu mama kwa jitihada aliyoweza kuweza kusevu pesa miaka 9 mpaka kuweza kununua lori kwa shilingi milioni 85. We mama ni mwanamke wa nguvu, unastahili kuigwa. Kwa kweli nimefurahi sana na nimehuzunishwa sana kwa kilichotokea, ila Mungu yuko na wewe.
Asante sana, nawashukuru wanawake wenzangu kwa kunisapoti, kwa kunipa imani, kwa kunijenga kiakili. Nawashukuru sana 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 sana. Nawaombea kwa Mwenyezi Mungu wawe na moyo huo huo, wanisaidie mimi na wenzangu pia.